Kwanza tuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan kutupatia wanunuzi wa zabibu ambao mwaka huu imekuwa changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, utakubaliana nasi kwamba zabibu zinalimwa katika mkoa mmoja tu wa Dodoma, katika nchi nzima. Tunaona mahindi yanalimwa Tanzania nzima, lakini soko lake zuri. Sasa tulikuwa na mshangao mkubwa kwa zabibu ambayo inalimwa katika mkoa mmoja kushindwa kupata wanunuzi. Kwa hiyo tushukuru sana Wizara ya Kilimo chini ya uongozi wa Bashe pamoja na wewe kwa namna ambavyo mmekuwa mkitusapoti usiku na mchana. Tumepiga simu wakati mwingine mmelala mnaamka kwa ajili ya kushughulikia ununuzi wa zao hili.
Zabibu,
Dhahabu ya Dodoma.
zabibu,
Dhahabu ya Dodoma.
Handali oye! Wakulima oye! Kama serikali tumesema lazima tuchukue hatua ya kumnusuru mkulima wa zabibu wa mkoa wa Dodoma. Kwa ziko hatua ambazo tutaendelea kuzichukua. Ya kwanza ambayo tumeanza nayo ni ya kuendelea kuwatafuta wanunuzi wengi zaidi kadri iwezekanavyo, ambao pia watakuwa wanatengeneza bidhaa tofauti ya ile ambayo tumeizoea kwa maana ya mvinyo. Kwa katika mazungumzo yetu tukaipata kampuni ya Jambo kutoka Shinyanga ambao wenyewe wameshafika hapa Dodoma, na juzi tulifanya nao kikao kwa niaba ya Wizara ya Kilimo, maafisa wangu walikaa nao katika kikao. Jana wakafanya ziara ya kupita maeneo yote kwa ajili ya kupima kiwango cha sukari na kuzungumza na wanaushirika, jambo ambalo na hapa pia walifanya. Na leo sasa tunaanza zoezi rasmi kupitia kampuni ya Jambo ya kuanza kununua zabibu kwa wakulima. Kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya serikali tunaishukuru sana kampuni ya Jambo kwa zoezi ile ambalo mnalianza siku ya leo la kuanza kununua zabibu kwa wakulima wetu, na tunaamini kasi ya magari kuja hapa itaongezeka zaidi kuanzia kesho na kesho kutwa, kwa sababu zabibu ambayo iko tayari kuvunwa hivi sasa ambayo wanayo wakulima ni zaidi ya tani 5222 kupitia vyama vyote vya ushirika 11. Kwa hiyo na ninyi pia mmejitokeza katika awamu ya kwanza hii ya kuanza na tani 3000, na sisi tutatoa ushirikiano wa kutosha katika kufanikisha azma yenu hii. Lakini pia ndugu zangu, baada ya maelekezo yale, hatua ya pili ambayo tunafanya kama serikali ni kuwasaidia wale wenye matanki kuanza kupunguza mchuzi kwenye matanki yao ili nafasi ipatikane, zabibu zinunuliwe. Nikitoka hapa na kwenda Hombolo, ambako maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri aliyatoa ni kwamba kampuni ya Setawiko ipunguze mchuzi pale katika yale matanki ili nafasi ipatikane, ili TDL waanze kununua zabibu kwa ushirikiano na Setawiko. Kwa bahati nzuri hivi sasa pale lita 250,000 imeshatoka kwenye matanki na nitakwenda kushuhudia mwenyewe. Kwa hiyo ukiacha Jambo, Jumatatu pia wale ambao walikuwa wakinunua kawaida na wenyewe wataendelea, kwa maana kampuni ya Setawiko na wale wengine pia Jumatatu watakuja kwa ajili ya kuendelea na zoezi la ununuzi, ili tuongeze wanunuzi wengi zaidi na mwisho wa siku tumsaidie mkulima aondokane na hii changamoto ya zabibu kuoza. Sisi hatuwezi kukubali kuona hali hii inatokea. Tumehamasisha sana kilimo cha zabibu, na mkulima akishuhudia zabibu yake inaoza shambani ni pigo kubwa sana sisi kama serikali, lakini na kwake pia ambaye ametumia muda mwingi na rasilimali kuwekeza. Hatua ya tatu ambayo tunaifanya ndugu zanguni kama serikali ni kwamba tunakuja na mpango wa muda mrefu ili ikitokea changamoto kama hii hapa, zabibu ya mkulima isioze shambani. Kwa tunaanza kujenga vituo vya kuchakata na kuhifadhi mchuzi wa zabibu, na lengo letu kubwa tunataka tumtoe mkulima wa Handali, badala ya kuendelea kuuza zabibu auze mchuzi wa zabibu ambao una faida kubwa kuliko zabibu tunda. Kwa katika hatua tatu ambayo tunaifanya sasa kama serikali, tutaanzisha vituo vitatu vikubwa vya kuchakata na kuhifadhi mchuzi, ili ikitokea changamoto kama hii ya soko, badala ya zabibu kuoza shambani, mkulima anaichukua zabibu yake anaipeleka kwenye chama chake cha ushirika, wale watarekodi kwamba mkulima huyu kaleta tani kadhaa, zitachukuliwa zile tani, zitapelekwa kwenye kituo cha kuchakata, zitachakatwa, zitahifadhiwa. Utakaa pale, mkulima atarudi nyumbani, akipata soko lake anarudi kuchukua mchuzi wake anauuza, tofauti na ilivyo hivi sasa ambako kama akikosa soko tu zabibu inanyunda na kuoza shambani. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tutaifanya katika kuhakikisha kwamba tunamnusuru mkulima wa zabibu. La nne kubwa, tunaendelea kuwavutia wawekezaji wengi zaidi kuja kuwekeza kwenye viwanda. Sisi kama wizara Tutaweka mikono yetu chini tukiona zabibu ya mkulima inagombaniwa shambani. Hiyo ndio itakuwa tumefikia malengo yetu, kuona kwamba wanunuzi ni wengi na wanaifuata zabibu shambani. Hali hiyo pia itasaidia watu kupata bei nzuri na kilimo hichi kitawanufaisha. Na sisi tungependa kuona mkulima huyu wa kilimo cha zabibu maisha yake yanabadilika kuanzia kwenye mnyororo mzima wa kuongeza thamani, lakini na bei pia. Lakini bei hii itawezekana tu pale ambako wanunuzi wanakuwa wako wengi na mwisho wa siku mahitaji yanakuwa ni makubwa. Hapo ndipo mkulima anaweza kunufaika. Kwa kazi nyingine ambayo tunafanya kama serikali ni kuendelea kutafuta masoko ya uhakika na hasa kuvuka mipaka ya nchi yetu, kutafuta nchi za jirani ambao pia na wenyewe wana mahitaji makubwa na hawalimi zabibu. Tuna nchi ambazo zinatuzunguka kama Burundi na Rwanda, wana mahitaji makubwa ya mchuzi wa zabibu na hawalimi zabibu. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kama serikali kuhakikisha kwamba tunatafuta hayo masoko ili mwisho wa siku tuna uhakika kwamba wakulima wetu wakilima wanapeleka wapi mazao yao.
Lakini lengo letu kubwa sana, kama alivyosema waziri, hatujaja tu kuwasalimu, tumekuja kuchukua zabibu zenu. Tutaendelea kuhitaji zabibu zenu. Nimeambiwa jana na juzi kwamba mnakuwa na misimu ya aina mingapi?
Miwili.
Miwili. Kadiri tutakavyoenda tunachukua mzigo huu sasa hivi kama sample. Tunaenda kuangalia ubora wa zabibu na kujiridhisha. Tutakapokuwa tumeshajiridhisha vizuri sana, tutaendelea kuchukua misimu yote hiyo mingapi?
Miwili.
Malipo yatafanyika kwenye vyama vya ushirika. Tutapochukua mzigo huu, mali yako yote itaandikwa vizuri na wahasibu wa vyama vya ushirika AMCOS. Lakini malipo yetu sisi tutakuwa na malipo ya, tutatoa malipo kwa cheki moja au kwa malipo ya hati ya malipo kwa akaunti ya nini ya ushirika. Malipo yale yataingizwa kwenye akaunti zenu. Yatakapoingizwa pale, mwenyekiti sasa ndio atajua nani huyu ameuza tani ngapi, Masanja Koroboi tani ngapi, na Masuke nani tani ngapi kwa thamani ya hela kiasi hiki. Mchakato utafanyika kule. Lakini pia tutalipa sisi baada ya kuchukua mzigo huu, tunaubeba bila malipo kwanza. Inukuiwe hiyo, sije ikasema kwamba jambo wameshaacha na hela zetu leo hapa hapa. Hapana. Tunabeba mzigo, tunaenda mpaka kiwandani, ndani ya siku mbili tatu tunawalipa pesa zenu.
Mimi kwa jina naitwa David Mwaka, ni mwenyekiti wa wakulima wa zabibu katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hicho kitu kimetupa faraja kubwa, lakini na sisi kama chama tunawasisitiza wakulima wetu kwamba waendelee kulima zabibu. Zabibu ndio dhahabu ya Dodoma, na kwa sababu hiyo na wateja wanaanza kuja wengi. Sasa tumeanza kuwa na wateja ambao wanachukua zabibu kutengeneza juice. Tulikuwa tumezoea zabibu inatengeneza wine tu. Kwa hiyo tuna hakika baada ya muda mchache mahitaji ya zabibu yatakuwa makubwa sana. Hawa jamaa wanatoa bei nzuri 1500 kwa kilo, lakini na malipo yao ni within 2 days, siku mbili hela inakuwa imeshalipwa.
Kwa jina naitwa James Nyanja, ni meneja uzalishaji katika kampuni ya Setawiko. Zabibu zote ambazo ziko mashambani, sisi kama mojawapo kama kiwanda kikubwa cha kutengeneza waini Tanzania, pamoja na wadau wetu wengine ambao tunahusika nao katika hii sekta ya zabibu. Kwa hiyo jitihada zinafanyika kwa kiwango kikubwa sana usiku na mchana. Tunahakikisha kwamba tunapata nafasi ya kuhakikisha kwamba tunaingiza zabibu nyekundu kama ambavyo tulifanya kwenye zabibu nyeupe, na jitihada ambazo tulizifanya kwenye zabibu nyeupe ndizo ambazo tunaendelea nazo kuhakikisha kwamba zabibu zote nyeusi ama nyekundu mashambani tunazimaliza zote, na mkulima anahamasika kwa kuendelea kulima kwa miaka inayokuja.
Kwa majina naitwa Joyce Chienje, ni mkulima wa zabibu mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mvumi. Yaani sisi kama wakulima kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana. Unakuta zabibu zimeiva, ndio hivyo wanunuzi wanasumbua, unakuta mashambani mpaka zabibu zinasinyaa. Kwa kweli tunashukuru serikali yetu, wameliona hilo, wametuletea wanunuzi wa kununua zabibu. Kwa kweli tunashukuru sana. Tunaomba na wazidi kutupambania ili na sisi wakulima wa zabibu tukifika huko miaka ya mbele na sisi tuwe tunanufaika na kilimo chetu hiki cha zabibu. Yaani tunashukuru serikali yetu, tunashukuru mbunge wetu, diwani, waziri, Na mama yetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunashukuru sana, tunamwambia aendelee na sisi wakulima kazi inaendelea.